Wabunge kutoka mrengo wa Kenya Kwanza wamesisitiza umuhimu wa serikali kuu na serikali za kaunti kushirikiana ili kuboresha huduma kwa mwananchi. Wamezungumza haya wakiwa mjini Ol Kalou wakati wa ziara katika bunge la kaunti ya Nyandarua, huku wakitoa hakikisho kuwa fedha zaidi zitaweza kutolewa kwa kaunti zote ili kufanikisha maendeleo. Mwandishi wetu wa habari kutoka kaunti ya Nyandarua, Kunradhi, Laban Muhinda anatathmini kamili.
Baadhi ya wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza wasema kuwa wataweza kushirikiana na taasisi zote za serikali ili kuona kuwa shughuli zote zinaendelea kwa urahisi. Wakizungumza wakiwa mjini Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, wabunge hao waliona umuhimu wa serikali za kaunti katika uboreshaji wa maendeleo na kusema kuwa serikali hizi zitaweza kupata msaada kutoka katika serikali kuu ili kuona kuwa huduma zote zimemfikia mwananchi wa kawaida.
We want to ensure that while we have devolved function, there is a need also to increase the amount of revenue collected by the county government so that the Kenya we have cannot be milked on one side alone. But we are going to continue pushing for more money in the counties. And
Wakiongozwa na mbunge wa Manyatta Mheshimiwa Gitonga Makunji, mbunge wa Kitutu Chache Mheshimiwa Japhet Nyakundi, Reuben Kiborek mbunge wa Mogotio, Wanjiku Muhia mbunge wa Kipipiri na Seneta John Methu waliahidi kuwa serikali ya Kenya Kwanza itazidi kushirikiana na taasisi zote ili kuona kuwa gharama ya maisha imerudi chini na kuomba Wakenya kuwa na subira kwani mpango wa kufanikisha haya yanaendelea.
On the matter of cost of living, this government has intentionally done so since day one when it was elected into power by subsidizing the fertilizers and the production, investing more in production than in consumption. So I think we are in progress. In the next 6 months or so, the cost of living will start coming down naturally because
Wabunge hawa waliongeza kuwa wakati bunge linaporejelea vikao vyake, shughuli ya kutengeneza bajeti itapewa kipaumbele na kuahidi kuwa watashinikiza fedha zaidi kupewa serikali za kaunti ili kuona kuwa shughuli za kaunti zinaendelea licha ya changamoto zinazokumba taifa nzima. Vilevile, mbunge Japhet Nyakundi aliomba taasisi za kukabiliana na ufisadi kuchunguza madai kuwa mamilioni ya fedha ziliweza kutoweka kwa njia isiyojulikana siku chache kabla ya uchaguzi mkuu, huku akisema kuwa bajeti ya ziada itatengwa hivi karibuni. Matamshi haya yaliungwa mkono na mbunge wa Kipipiri Mheshimiwa Wanjiku Muhia kwa kusema kuwa iwapo viongozi hawataweza kuwajibika kwa matendo yao, huenda mwananchi wa kawaida akaumia zaidi.
We are going on with the supplementary budget right now, but there are issues that have been there. The last general election, there was money that was withdrawn in the last 4 days, and about 32 million was removed in the coffers of the national government, the national treasury, through dubious means.
Nikiripotia runinga Mzalendo kutoka mjini Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, mimi ni Laban Muhinda.